Ile 10 point agenda. Tunataka mambo ya human rights izingatiwe kupitia ile 10 point agenda, na hiyo 10 point agenda tutasongesha mbele, lakini pia tutafanya mazungumzo tukianza na UDA, tukisonga mbele, tukisikizana, ndio tujue ya kwamba ODM ikifika 2027 tutakuwa ndani ya power. Ikifika 2027 tutakuwa ndani ya nini? Tutakuwa ndani ya nini? Asanteni sana. Wacha sasa nimwalike Governor Otuoma kutoka Busia azungumze na sisi. DJ, wapi ngoma?
Haya, asanteni sana, asanteni sana ODM. Asante. Mimi nataka kusema jambo moja tu. Mimi nimekuja hapa kuthibitisha kwamba Oburu Odinga ndio party leader yetu, na nimekuja hapa pia kuthibitisha kwamba sisi kama wafuasi wa ODM hatutakubali kugawanywa na mtu yoyote, kuanzia kule Busia mpaka kule Mombasa. Sisi tumesema lazima tutakuwa pamoja na wale watu, vile Bwana Mbadi amesema hapa, iko watu wengine wanasumbua chama, ni wale hawana msingi ya chama, na ndio mliona wakikuja walianza na kuchokora Busia, kwa sababu ati Busia ni ngome ya ODM, na sisi tutalinda ground kabisa. Hiyo vile mimi nawaeleza, tutalinda ground ya ODM na tutasupport party leader yetu Bwana Oburu, na hatutakubali mtu yoyote amnyoshee kidole kwa macho mzee wetu Oburu. Oburu is the party leader, he'll be respected by everybody. Hiyo ndio thibitisho sisi tumekuja kuweka hapo. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nimwalike Secretary General wa chama cha ODM, Madam Catherine Omanyo. DJ.
Asante DJ. Vijana power! Siaya power! Kenya power! ODM! Tunataka power. Nataka niwahimize familia ya ODM. Hebu nione kwa mkono kama we ni mwana ODM kwanza. Haya, salamu ya baba Raila Amolo Odinga pia. Alafu salamu ya party leader Oburu Odinga. Sisi kama wana ODM tulinde boma ya ODM. Mnajua maana ya Jamriambo? Mnajua Jamriambo? Mnajua Jamriambo? Jamriambo ameingia compound na Jamriambo anataka kuroga sisi, lakini katika jina la Yesu, wale ambao wanatumika kujaribu kuangusha boma yetu ya ODM tunasema washindwe. Kama wewe ni mtoto kamili wa ODM, hautakani kuwa na urafiki na watu ambao walileta ukabila Kenya, watu ambao walitubagua kama Wakenya, watu ambao walikuwa wanatoa shoot to kill order ati baba yetu Raila Amolo Odinga asiweze kusonga karibu na power. Mtu yeyote ambaye ni mtoto kamili wa ODM hatakani kuwa hata anafuata urafiki na watu wa Gachagua. Gachagua hakuwapenda, aliwapenda ama aliwapenda? Aliwachukia na aliwaita nyinyi hamuna shares. Kwa hivyo tunataka tuungane kama Wakenya wote bila ubaguzi, na tunataka tufanye mazungumzo ili watu ambao waliumia, watu ambao walikufa, manyumba ambayo zilibomolewa, watu wafanye kulipwa. Na hatuwezi kulipwa kama tunasema hatutaki kuzungumza na serikali iliyoko. Vijana power! Siaya power! Mulinde boma yetu ya ODM. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Sasa nimwalike Gavana kutoka Migori, Gavana Ochilo Mbogo Wuon